Bana mambo.
Bwana mambo fresh. Kwa majina naitwa Joseph Mgusi.
Okay, unaonekana viwanja vya mechi ya Simba leo na Ahly. Unatafuta nini hapa?
Unajua tunapokuja kitaifa game kama hizi ambazo zinakuwa zinatokea za nje, tunakuwa tunasapotiana. Unajua eh? Kwa sababu mimi niko hapa kwa ajili ya kumsupport mtani wangu. Umeona?
Unamwombea apite
Mimi namwombea apite, namwombea apite kwa sababu hii ni kama jambo la kitaifa.
Kuna wenzako wamenunua jezi za Ahly wamezivaa, wanadai wao ni Waarabu, wanakuja kuwasapoti Waarabu. Wewe una ujasiri wa kuwa mzalendo umetoa wapi?
Unajua hata serikali ulisikia kwenye vyombo vya habari ikaongea kwamba inapotokea jambo la kitaifa kama hili la kucheza labda kama hivi Simba anacheza na Al Ahly, sisi kesho tunacheza na Mamelodi, tunaungana tunakuwa kitu kimoja. Tukishakuwa kitu kimoja kama hivi, basi inshallah Mungu anajalia tunafanya vizuri. Na kama unavyojua kwamba mwaka huu ndo taifa pekee Tanzania ambalo limepeleka timu mbili kwenda kwenye vilabu kwenye kimataifa. Umeona? Kwa hiyo tumefanya vizuri. Kwa hiyo kitu ninachowasihi mimi wa Tanzania na mashabiki wa mpira kiujumla, mimi nawaombea kitu kimoja kwamba tufanye kitu kimoja tu, yani tusapotiane in short tu, tufanye support tu, tushangilie timu zetu za taifa ili tuende mbali.
Umesema unaombea Simba wapite, lakini kuna watu wana wasiwasi na kikosi cha Simba kutokana na namna wanavyoruhusu. Wewe unadhani watapita kwa kikosi unachokiangalia cha Simba?
Mimi ninavyoangalia kikosi cha Simba, mimi naona kabisa kuna matokeo wanaweza wakashinda hata goli mbili au moja hapa itatokea. Kwa sababu ukiangalia Simba kimataifa inabadilika sana. Simba inayocheza kwenye ligi na Simba inapokuja inacheza kwenye klabu bingwa inabadilika sana. Yaani inakuwa tofauti, inacheza mpira mzuri. Kwa hiyo mimi nahisi ni maandalizi yao sasa itakavyokuwa wamejiandaa na watafanya vyema.
Turudi kwenye mechi yako ambayo ni kesho. Simu ziite tukutane kwa Mkapa. Mambo ya Mudathir Yahya na vitu kaa hizo.
Umeongea hivyo tu kwanza simu imeita hapa. Hey! Niko taifa hapa. Haya. Niko taifa hapa. Niko taifa, niko taifa. Si unajua kesho ni muda day, alafu hapa niko na support watani wangu leo. Haya.
Naona simu imeita.
Simu zinaita kawaida, simu zinaita sana tu. Hapa nilikuwa naongea na mtu mkubwa sana serikalini kama unajua hilo. Kwa hiyo simu zinaita sana.
Au
Sasa kesho mimi nakutabiria kabisa. Kesho Mamelodi anakula tatu hapa.
kwamba
Mamelodi anakula goli tatu hapa kwa Mkapa.
kirahisi kiasi hicho.
Unajua ukianza kuifuatilia Yanga watu walikuwa wanaibeza sana. Hao watu walisema sisi tumepangwa kwenye grupu gumu sana, tutashika nafasi ya mwisho. Baada ya kufungwa tatu kule na Belouizdad, watu wakasema tushatoka. Lakini Yanga hiyo hiyo ilikuja kuwaonesha mfano hapa kwa Mkapa tunacheza vipi. Yanga ilicheza mpira mzuri, tukahitaji magoli manne yakatokea.
Okay, hapo hapo kwenye simu ziite Mudathir Yahya ndo kapewa siku iliyopita ilikuwa ni ya Pacome. Wewe unazungumziaje kuchaguliwa kwa siku ya Mudathir? Kwa upande wako ulipokeaje?
Yaani kwanza kabla hata semaji letu alijasema kwamba itakuwa ni siku ya muda, mimi nilikuwa nimetabiri kwamba hii siku lazima watampa Mudathiri.
Kwa nini?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mudathiri mpira anaocheza, mimi namuita ni mtu ambaye anasahaulika uwanjani. Yaani Mudathiri akiwa anacheza watu wanamsahau. Yaani hawajui kwamba Mudathiri kama anacheza. Ndio maana unaona game nyingi sana Mudathiri unaona chop chop katupia. Kwa hiyo mimi nachokiamini kitu kimoja tu kwamba kesho tutashinda tatu, lakini katika hizo tatu Mudathiri ana goli moja.
Oh, kwa hiyo una watu pia umeshaona ambao watafunga. Mudathir goli moja, hayo mawili.
Mudathiri atakuwa na goli. Pacome atakuwa na goli. Alafu kama itatokea pia Musonda anaweza kafunga.
Kwa nini sio Mzize?
Unajua tunaangalia pia jinsi tunavyokuwa tunacheza kimataifa, Musonda pia ana bahati sana ya kufunga magoli.
Mamelodi ni timu ngumu sana na ina vijana sana ambao Na imekuwa ni miongoni mwa timu tishio sana, lakini unavyoongea ni kama unawachukulia ni wepesi. Kitu gani hasa ambacho kinakufanya unaona kabisa unaweza kumfunga goli 3?
Unajua, ngoja nikwambie. Kwenye hii dunia, kwenye industry ya mpira, usiangalie ukubwa wa timu. Sawa? Kwa sababu ukiangalia ukubwa wa timu kuna vitu labda ambao unaweza kusema labda Madrid huko labda akija kucheza na Yanga ndio unaweza ukahofia kidogo. Lakini hizi timu za barani Afrika, mimi sijaona timu ambayo inaweza kumsumbua Yanga.
Hujaona kabisa.
Sijaona. Ni timu tu ambazo zinacheza mpira, lakini Mamelodi wenyewe wameshuka hapa Bongo, lakini wanamuogopa Yanga. Kwa hiyo mimi ninachoamini kesho tunaenda kupata matokeo. Kama kesho utakuwepo hapa, utakuwa ni shuhuda mkubwa sana.
Kwa hiyo mechi mnaimaliza hapa ama inaishia kule South Africa?
Mechi inaisha hapa kaka. Mechi itaishia hapa hapa kesho tukishamlamba mtu tatu, tukienda kule sisi hata tukidraw, hata tukapata moja, hata tukifungwa moja, ni tayari tutakuwa tushapita.
Okay. Kikosi chako natamani unitajie kikosi chako, wachezaji wako ambao unatamani waanze pengine kwa haraka haraka.
Diarra nahitaji aanze. Aje Jobu, aje huyu beki wetu wa Zanzibar Baka, afu aje Yao Yao Romalisa hapo katikati muda kawaida, na huyu alisema kaumia lakini yuko vizuri pia. Huyu nani Mgana huyu kiungo wetu Mgana nani mtu Mganda huyu nani?
Aucho.
Yes, Aucho pia atakuwepo. Mzize atakuwepo. Nilikuwa naomba sana labda kocha wetu kama atasikia aanzishe forward wawili ambao ni Mzize na Msonda, wote wakae mbele pale.
Kwa nini sio Gwede?
Gwede akitokea sabu ndo anakuwa mzuri sana. Kwa hiyo Gwede ikifika hata dakika za 60 huko 70 akiingia pale na yeye ana goli lake anaweza katokea. Likawa la 4, lakini maana matatu lazima atatokea kwa hawa wa mwanzo.
Kwa hiyo ni kipindi cha kwanza magoli yote ama na cha pili pia?
Magoli mawili yataanza kipindi cha kwanza, la tatu litakuwa kipindi cha pili.
Okay. Sawa, umetaja vizuri kikosi chako. Mwalimu Gamondi pengine unadhani arekebishe wapi sana, afanyie kazi sehemu gani sana ambayo, kwa sababu mechi iliyopita mlifungwa na Azam, na kwanza hiyo tuzungumzie kwanza hiyo mechi ambayo Azam waliwafunga. Wengine walikuwa wanasema ni mechi fulani ya kuelekea na kuwafunga Mamelodi kama mtego. Kwa upande wako pia ulikuwa unaitumia kama mtego?
Kaka, ule ulikuwa ni mtego ule.
Eh?
Ule ulikuwa ni mtego. Utaona tu leo mwenyewe uwanjani ndio utajua kwamba ule ulikuwa ni mtego.
Kwa mlikuwa mnawatega Mamelodi.
Tulikuwa tunawatega kwa sababu ameumia Pacome, aliumia lakini aliitwa timu ya taifa, si ndio? Kwa hiyo ni kwamba kulikuwa kuna mtego. Azam mwenyewe walishukuru kwa ule mtego ili wapate matokeo. Walishukuru sana, yes.
Mlikuwa mnawatega Mamelodi.
Tulikuwa tunawatega na wametuma watu kibao waje kuifuatilia Yanga, lakini Yanga ina siri kaka. Yanga ina siri.
Kwa mmewavuruga Mamelodi.
Wameshachanganyikiwa, yani wamechanganyikiwa. Kama ulikuwa unafuatilia walivyotua uwanjani, ni wameshachanganyikiwa wale.
Jana wameingia na vitu vyao vyote hadi chakula na vitu kaa hizo. Wanaogopa fitina.
Sasa ile ni mojawapo ya kuchanganyikiwa.
Sio kwamba wanaogopa fitina zenu.
Hapana. Sisi tukienda kule tunaendaga tunakula vyakula vyao kule. Hatuwazi. Kwa sababu tunakuwa tuna uhakika na kitu tunachokifanya.
Kwa wao wameogopa.
Wameogopa. Wewe ukienda ugenini unaanza kubeba mavyakula kwamba unaogopa kwamba naweza labda yani uoga wa mchezo kwamba nitalogwa au nitafanya nini? Sisi mpira tutauonesha uwanjani.
Kwa hiyo hii mambo ya Pacome sijui kaumia huenda asocheza.
Ile ilikuwa ni mtego ile. Utamuona Pacome leo mzima kabisa na goli lake pale.
Au sio? Kesho hiyo ana goli lake mle ndani.
Kesho. Kabisa kabisa.
Wana Yanga wanasema Pacome ni zaidi ya Chama. Wewe pia kwa upande wako unaamini hivyo?
Yaani kumfananisha Pacome na Chama hasa ni vitu viwili tofauti sana.
Kwa nini?
Yaani vitu viwili, yaani ni sasa unamfananisha mafuta na maji. Kwa sababu
Kwa hiyo nani mafuta hapo?
Pacome yuko juu. Pacome yuko vizuri sana. Mimi nahisi kama unamfuatilia Pacome mchezo anaocheza, anatumia akili, ana power. Umeona?
Ana uwezo wa kuvuta mpira popote anapotaka, mpira una.
Brother, ongea vizuri brother. Mbona unajingata ngata brother?
Kwa hiyo yuko vizuri, in short yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Profesa, sio Pacome, profesa.
Okay, kwa Chama hamna kitu.
Chama hawezi fikia kiwango cha Pacome profesa. Hawezi fikia.
Okay, shukrani sana.
Okay, asante sana. Pamoja.